Huu ni mwendelezo wa yale ambayo tumekuwa tukikusogezea kila siku upande wa kliniki ya mtaa. Tumekuwa tukikuletea mada tofauti tofauti na leo tuko Mabibo sokoni. Huku na kwenyewe tumekuja kupima mbongo zao. Wao wanatuuzia vyakula lakini pia wanatuuzia matunda. Na sisi tumesogea kuja kuwauliza maswali kuhusiana na ugonjwa wa figo, lakini pia kuna swala zima la kufeli kwa figo, lakini pia kuna ishu ya uchangiaji wa figo. Je, ikitokea mpunga umewekwa mezani ukaambiwa utoe figo, uko tayari? Karibu ungane nami kliniki ya mtaa. Jina langu ni Juliet Satele.
Jina bwana, mimi naitwa Twaha A Muhenza. Shughuli zangu mimi za udereva.
Sawa, unaifahamu figo?
Figo naifahamu vizuri,
Ushawahi kusikia ugonjwa wa figo?
nimeshasikia sana ugonjwa wa figo.
Sawa, unafikiri ni sababu zipi ambazo zinapelekea mtu kupata ugonjwa wa figo?
Kwa mtazamo wangu, sababu ambazo zinapelekea sana kupelekea haya magonjwa ya figo, na hasa kwanza, mimi nahisi ni ulevi wa kupindukia. Kwa mfano sasa hivi unakuta vijana wameingia katika kunywa hizi pombe kali, sijui zinaitwa sijui kismati, sijui zinaitwa nini. Sasa unakuta kwamba hata ile figo yenyewe kuchuja vile viwango inazidiwa. Kwa hiyo inapozidiwa mtu anakwenda anadhoofu, anadhoofu, matokeo yake inamletea athari, figo inashindwa kufanya kazi vizuri.
Sawa, naomba unitajie kazi tatu za figo mwilini.
Kazi tatu za figo mwilini, figo ina kazi. Figo kazi yake hasa ni kuchuja, yani kila kinachoingia mwilini figo ndio inapambana nacho. Figo iko nafikiri ndo kitu kikubwa ambacho kinachuja kitu kizuri, kitu kibaya kinaweka pembeni ili afya iendelee, ili uendelee kusurvive.
Sawa, ukipewa milioni 10 ukaambiwa utoe figo yako, uko tayari?
Hata milioni 100 sikubali.
Kwa nini?
Hapana. Mwenyezi Mungu kunipa hizi figo mbili alikuwa na sababu ya msingi. Pengine nitatoa figo moja, kama nilitakiwa niishi miaka 50 nitakuja nitaishi miaka 25 au 30. Kwa hiyo swala la kumtolea mtu figo kwangu litakuwa gumu.
Imetokea ni mpendwa wako sasa katika familia au rafiki ambaye mnapendana sana akawa anahitaji figo. Uko tayari kutoa?
Hapana, siko tayari. Labda damu nitamchangia, lakini sio figo. Damu nitamchangia hata kama lita 2 nitamchangia, lakini sio figo.
Salama, naitwa Saidi Juma, najishughulisha sokoni kwenye matunda.
Sawa, unafahamu ugonjwa wa figo?
Ndiyo, ugonjwa wa figo nafahamu, kufeli figo.
Sawa, wewe binafsi ushawahi kupima figo?
Mimi sijawahi kupima figo.
Kwa nini?
Na imani siumwi figo.
Sawa, unafikiri ni vitu gani vinavyopelekea mtu mpaka anapata ugonjwa wa figo?
Ugonjwa wa figo ni kuzidisha vitu vya rangi mwilini bila labda kuweka maji masafi, kunywa maji safi, unazidisha vitu vya rangi ndo sana sana huchangia ubovu wa figo.
Sawa, ikitokea mtu amekupa milioni 100 akakwambia utoe figo yako, uko tayari?
Niko tayari kutoa figo moja.
Unafahamu madhara ya kutoa figo na kubaki na figo moja?
Madhara ya kutoa figo moja ina maana mchakataji wa sumu mwilini kwangu utakuwa ni mdogo.
Aha, kwa uko tayari kwa sababu na madhara tayari unayajua.
Ya madhara najua, kutokana na hali ya uchumi niko tayari kutoa figo moja.
Mimi naitwa God Mushi, najishughulisha na kuuza duka za vifaa vya magari.
Sawa, umewahi kupima figo?
Nishawahi kupima.
Sawa, unafahamu ni vitu gani ambavyo vinasababisha mtu mpaka anapata ugonjwa wa figo?
Yaani kunywa pombe kupitiliza kiasi, kula chakula bila mpangilio, kula bila, yani kwa jumla ni hivyo yani.
Sawa, unafahamu labda kunaweza kuwa na tiba ya kienyeji ya kutibu ugonjwa wa figo?
Tiba ya kienyeji ukizingatia madawa yapo, ila sasa mpaka upate mtu mwenye kujua haya madawa, sasa ndio kazi iko hapo.
Ukipewa milioni 10 ukaambiwa utoe figo yako moja, uko tayari?
Ya kwangu ikifa nitaenda wapi?
Kwa hiyo hauko tayari kuuza figo?
Hamna, siwezi kuuza figo yangu.
Ikitokea ni ndugu ambaye anahitaji figo?
Unajua hakuna mtu ambaye anapenda kufa. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia tu kuna uwezekano wa kutoa moja au hakuna uwezekano wa kutoa moja. Lakini ukifikiria jeneza sidhani kama unaweza kutoa.
Naitwa Maulidi Akili.
Sawa. Ushawahi kusikia kuhusu ugonjwa wa figo?
Nishakusikia.
Unafahamu kama unasababishwa na nini?
Kwenye kufahamu unasababishwa nini hapo ndo sijajua.
Sawa, ukipewa milioni 20 ukaambiwa utoe figo yako moja, utakubali?
Hiyo ni vigumu sana. Ni vigumu sana kutoa figo moja kwa sababu figo lenyewe mimi nimepewa na Mwenyezi Mungu bure, sijauziwa. Kwa hiyo inabidi nilitunze. Sijauziwa, siwezi kuuza figo. Kitu ambacho inakuuzwa ni bidhaa ambayo iko dukani au sehemu ambayo inauzwa mafigo, lakini sio nitoe figo langu. Figo nimepewa bure na Mwenyezi Mungu, siwezi nikalitoa hivi hivi.
Sawa, ikitokea kwenye familia yenu kuna mmoja ambaye ameugua na inatakiwa itoke figo na wakapima figo yako ndo ambayo inaendana na yule figo ambaye anatakiwa abadilishiwe, utakubali?
Da, kwenye kubadilishwa figo hapo na yani mwenyewe yani huyo mgonjwa ambaye familia yangu mimi kama atalizia kwamba nitolewe figo mimi imradi yeye apone. Hapo ni yani hapo ni sio kwa binadamu kusema kutoa kiungo chako cha mwili hapo inabidi moyo, yani moyo ambao ile umejitolea ni kwa moyo wako. Lakini kama moyo wako umekataa huwezi kutoa figo.
Kwa ufupi wewe
Figo mimi siwezi.
Kwa ndugu yako?
Kwa ndugu yangu tunamsaidia vyovyote, lakini mwili wangu kutoa figo, hiyo itakuwa noma.
Da, hivi kumbe ni mtaji kiasi hiki. Tumewasikia wananchi wakizungumza ya kwao kuhusiana na uchangiaji wa figo, lakini mi sitaishia hapo na kupeleka kwa mtaalam, yeye anaenda kutueleza zaidi kuhusiana na uchangiaji wa figo.
Kwa majina naitwa Dr. Hilary Henry Makata. Mimi ni daktari kutoka hospitali ya Bochi. So leo nataka nielezee kuhusu ugonjwa wa figo. Na kabla sijaanza kuelezea kuhusu ugonjwa wa figo, ningependa kuelezea kazi za figo. Figo ina kazi tofauti tofauti. Ya kwanza ikiwa ni kubalance acid na base katika mwili wa binadamu. Ina kazi ya kubalance madini yaliyoko katika mwili wa binadamu, hasa hasa sodium, potassium na calcium. Figo pia ina kazi ya kubalance maji katika mwili wa binadamu. Lakini figo hii hii inahusika sana sana katika kutengeneza homoni inaitwa erythropoietin ambayo hutumika katika kusaidia kutengeneza chembe-chembe nyekundu za damu. Okay, so vitu ambavyo vinaweza kuchangia ukapata ugonjwa wa figo, kwanza kuna shinikizo la damu ambayo kwa lugha ya kitaalamu tunaitaga hypertension. Lakini pia kuna ugonjwa wa kisukari. Ila pia kuna magonjwa ya figo, mfano polycystic kidney disease. So ikitokea ukaweza kuepuka hivi vitu, it means ni ngumu wewe kupata ugonjwa wa figo. So hizi ni dalili za ugonjwa wa figo. Cha kwanza, kukojoa kidogo au kutopata mkojo kabisa, kutapika, kuvimba. Sasa labda nielezee kuvimba inatokeanaje. Kuvimba ni kwamba ukiwa na ugonjwa wa figo inasababisha GFR inashuka. GFR kirefu chake ni glomerular filtration rate. Glomerular filtration rate ikishuka inasababisha kunakuwa na retention ya sodium na maji. Kwa hiyo madini chumvi na maji yana retain. Yakisha retain baadaye unakuja kupata peripheral edema. Kwa hiyo baadaye mtu anaanza kuvimba mikono, anaanza kuvimba miguu. Lakini pia hapo hapo ambapo sodium ina retain inasababisha baadaye unapata shinikizo la damu ambao nyie mnaita ni hypertension. So jinsi ya kujilinda na ugonjwa wa figo, kwanza kabisa inabidi uepuke vitu vyote ambavyo vinaweza kusababisha ukapata shinikizo la damu au ugonjwa wa kisukari. Umeona? Kwa hiyo jinsi ya kujilinda kwanza ni kufanya mazoezi sana, kutotumia chumvi nyingi. It means inabidi utumie chumvi kidogo, kwa sababu ikitokea ukatumia chumvi nyingi unaweza ukapata hypernatremia, yani chumvi ikaongezeka zaidi. Lakini nyingine, kuacha kuvuta sigara. Kwa hivyo ni among ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia Katika kupunguza kupata huu ugonjwa wa figo. Okay, so makundi maalum ambao wanakuwa hatari kupata figo ni wale watu ambao wana ugonjwa wa shinikizo la damu, hypertension, lakini watu pia wenye ugonjwa wa kisukari. Hao ni watu ambao wapo katika riski kubwa sana ya kupata ugonjwa wa figo. Okay, mtu akiwa na figo moja, cha kwanza una uwezo wa kuishi na figo moja, lakini inabidi ujue ukiishi na figo moja it means hiyo figo moja itakuwa ina kazi kubwa. Kwa hiyo vitu ambavyo inabidi ufanye ukiwa na figo moja, cha kwanza inabidi uache uvutaji wa sigara, upunguze vyakula vya chumvi, lakini pia ujilinde na haya magonjwa ya shinikizo la damu na kisukari. Inamaanisha vitu vyote ambavyo vinasababisha ugonjwa wa kisukari pamoja na shinikizo la damu inabidi uviepuke. So napenda kuwashauri kama utaona dalili kati ya hizo nilizozitaja hapo, wahi kufika hospitali kabla ugonjwa hujafika level ya juu.
Iko misemo mingi sana ambayo inahusiana na afya na tukisema tuianze kuitaja hatutaweza kuimaliza leo, ila cha msingi tu nipende kukushauri, hakikisha unapopata nafasi unapima afya yako, usisubiri mpaka uumwe. Hapana, hakikisha unapopata nafasi unaenda kupima. Hivi ndivyo tunavyohitimisha kipindi cha Kliniki ya Mtaa. Jina langu ni Juliet Sawatele.